Kwa majina anaitwa Mary Amos Juma, nasoma darasa la saba. Tunamshukuru mbunge wetu kwa kutuletea chakula. Asante, mimi nawakilisha shule nzima.
Naitwa Peter Magwi, ni katibu wa mbunge jimbo la Tarime mjini. Leo hii nimefika hapa shule ya msingi Lonsoti pamoja na shule ya msingi Turwa, ikiwa ni mwendelezo wa kutimiza ahadi za mheshimiwa mbunge ambazo aliziahidi kipindi cha ziara yake aliyoifanya Februari Machi. Tulifika shuleni hapa, mheshimiwa mbunge akazungumza na wanafunzi pamoja na walimu. Aliahidi kutoa pia junia za mahindi takribani 4, ikiwa ni sehemu ya kusaidia juhudi za shule hizi kuhakikisha kwamba watoto wa shule hizi zote wanapata huduma ya chakula hapa shuleni ili kusudi waweze kupata muda mzuri wa kuweza kujifunza madarasani. Mheshimiwa aliahidi jumla ya junia 4 kama nilivyosema, kwa maana kwamba shule ya msingi Turwa junia 2 pamoja na shule ya msingi Lonsoti junia 2 za mahindi. Nipende kutumia nafasi hii kuzungumza pia na wazazi wa wanafunzi ambao wanasoma mahali hapa, lakini vile vile pia na wadau wengine wa elimu. Wakati mheshimiwa aliahidi junia hizi za mahindi, ni bahati mbaya sana wazazi wengine wanaweza wakachukulia labda kiongozi mmoja ama mtu mmoja akitoa kitu basi hicho ndicho ambacho kinaweza kikatumika kwa muda wote. Kwa mfano kama junia hizi za mahindi, wanaweza kafikiri mbunge alitoa junia, alitoa junia, alitoa junia. Kwa inapofika ile hatua kwamba wazazi wanatakiwa kuchangia chakula, wanarudi nyuma wakiwa wanabeba tu hiyo kauli kwamba mbunge alishatoa, sisi wazazi haturuhusiwi tena kutoa wala haturuhusiwi kuchangia chakula. Nipende kusema kwamba chakula hiki ambacho tunatoa ni sehemu tu ya kuweza kusaidia kwa siku moja, siku mbili ama siku tatu, lakini jukumu kubwa tunatambua litaendelea kubaki kwa wazazi ambao watoto wao kwa muda mrefu na kwa muda mwingi wanautumia hapa shuleni. Hivyo basi nipende kuwaomba wazazi wa wanafunzi wote wanaosoma ndani ya shule hizi mbili, Turwa pamoja na Lonsoti, waweze kuendelea kuchangia chakula ili watoto wao basi waweze kupata chakula hicho na kupata muda mwingi na mzuri wa kuweza kujifunza katika masomo yao. Vile vile niombe pia wadau wengine wa elimu ambao wanawiwa na elimu yetu ya ndani ya mji wa Tarime kuiona ikiwa ni elimu ambayo ni bora, elimu ni nzuri na watoto wetu wanaweza kupata ufaulu ambao mzuri. Basi niwaombe wadau wao pia waweze kushirikiana na ofisi ya mbunge, lakini vile vile kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha watoto wetu wanaweza kupata chakula. Hata kama ni junia moja, ni junia mbili, hata kama ni debe mbili, ni debe tatu, wapo ambao ni wakulima, wapo ambao ni wafanyabiashara, wote kwa pamoja wanaweza wakachukua sehemu ya kile ambacho wanakipata na wakaweza kuleta kwa watoto wetu hapa. Sisi ofisi ya mbunge tunaamini itakuwa ni sehemu mojawapo ya wao kuweza kutoa sadaka, na ukitoa sadaka automatically tunaamini Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki. Asanteni sana, niwakaribishe wote ili waweze kuchangia elimu yetu na watoto wetu waweze kupata chakula.
Naitwa Mwalimu Robi Bisansaba, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi Lonsoti. Napenda kushukuru sana kwa mahindi tuliyopokea. Mbunge aliahidi, leo ametimiza ahadi yake, tunashukuru sana. Lakini wito wangu ni kwamba wakati mwingine aweze kutuongezea, kwa sababu tuna watoto wengi, hicho kiwango ni kidogo. Ajitahidi aongeze mahindi mengine, lakini isiwe sababu ya kufanya wazazi wakaacha kuchanga wakidhani kwamba hiki chakula kinatosha. Asante sana, Mungu awabariki.
Mwalimu Brighton Gaspar Baliomi, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Turwa. Tunakiri kupokea mchango wa magunia mawili ya mahindi kutoka kwa mbunge wa jimbo la Tarime Mheshimiwa Esther Matiko kupitia katibu wake. Tunashukuru kwa huu mchango na tunaamini ni mwanzo wa wadau mbalimbali na taasisi mbalimbali kuwachangia wazazi ili mwisho wa siku ili jukumu liwe la jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunakiri kupokea na tunakiri kwamba hizi gunia mbili za mahindi zitatumika kulingana na matakwa yanavyotakiwa kutumika, na tunawakaribisha wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla kuendelea kuchangia. Lakini pia tunasisitiza kwa wazazi, labda hii niliongee kwamba huu mchango hauwezi ukamudu Wanafunzi wote tulionao 1005. Hivyo basi, kwa yule mzazi ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kutoa mchango kwa mtoto wake, huyu ndiye anayeongezewa kwa hiko ambacho mbunge ametoa. Kwa hiyo tunawahimiza wazazi kuendelea kutoa michango, kuendelea kutoa ahadi ambazo tumeziweka wote kwenye vikao vya wazazi na kwenye vikao vya UDC kwamba hiyo michango itolewe ili wanafunzi wazidi kupata chakula shuleni. Lakini yote ya yote tunashukuru na tunaomba huu ushirikiano uendelee. Asante.